Ligi ikiwa imesimama kwa takriban juma moja, of course tunatoa tathmini fupi ya ligi kwa takriban mizunguko mitano ambayo tayari imefanyika. NBC Premier League, moja kati ya ligi ambayo ina kivutio kikubwa, lakini ni ligi ambayo inatajwa na ligi namba 5 barani Afrika. Ni ligi ambayo imeweza kuendelea na kuonyesha performance ya hali ya juu. Ni ligi ambayo wachezaji wengi wa kigeni wamekuwa wakivutiwa tena wakitoka kwenye baadhi ya mataifa ambayo yako juu sana kwa performance, kwa maana ya viwango, lakini wengi wa wachezaji wao wamekuwa ma MVP kwenye hizo ligi. Unazungumzia mtu kama Che Malone Fondoh, ametoka kwenye ligi ya Cameroon kule akiwa anatumika katika klabu ya Coton Sports na alikuwa MVP wa ligi akiwa anatumika kwenye nafasi ya defense, yuko kwenye ligi ya Tanzania. Lakini pia unamzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye pia amesajiliwa na klabu ya Yanga akitokea pia kule Ivory Coast, naye ametoka kule akiwa kama most variable player. Lakini pia unamzungumzia fullback bora kabisa Yao Yao Attohoula, mchezaji ambaye pia ameingia kwenye ligi ya Tanzania na anaonyesha kitu ndani yake. Unamzungumzia mtu kama Willy Essomba Onana, winga hatari raia wa Kameruni ambaye anatumika katika klabu ya Simba. Msimu uliopita alitumika katika klabu ya Rayon Sport katika ligi ya nchini Rwanda. Lakini kubwa zaidi, tupo hapa kama Baharia TV tunajaribu kuzungumzia tathmini fupi ya ligi mpaka hapa ilipofikia, na kubwa zaidi tunaona ligi imesimama ikiwa na mizunguko mitano, na ukijaribu kuangalia msimamo, wale wanaoongoza ligi, wale ambao wako chini, mpaka sasa hivi ni timu moja pekee kwa maana ya Simba Sports Club ndiyo ina 100% record win ya ushindi, kwa maana ya kwamba wamecheza michezo mitano na wameweza kupata ushindi katika michezo yote mitano. Lakini kule mkiani tunamuona Coastal Union wana Mangush wako katika nafasi ya mwisho, wakifuatiwa juu yake pia wako na Mtibwa Sugar, hawa wote wakiwa wamekusanya alama 2. Lakini kuna surprise ambazo zimeendelea kuonekana. Moja kati ya vilabu ambavyo havikuanza vizuri msimu, lakini baadaye tumeona wameendelea kugain na wameweza kufanya vizuri mpaka sasa hivi. Unazungumza club kama KMC, takriban katika michezo mitatu minne mfululizo wameendelea kupata matokeo, tena michezo mingine wakiwa ugenini. Kwa hiyo ni ligi ambayo ukijaribu kuitazama kwa namna moja au nyingine, ligi ambayo ina mvuto wa aina yake na inaonyesha ni kwa namna gani ligi ya Tanzania imekuwa na ubora mkubwa. Lakini pia tusisahau baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye club kama ya Azam, wachezaji wenye quality za hali ya juu. Lakini pia ukigusa kwa Alimalizeti kwa maana Singida Big Star, pia nao kuna kitu ambacho wamekifanya, sajili walizozifanya wakina Maruf Chakei, wameingiza watu kama wakina Maurice Chuku, wameingiza watu kama wakina Abuya, wameingiza watu kama wakina Elvis Rupia, striker ambaye alisajiliwa dakika za mwishoni, lakini amekuwa ana mwendelezo mzuri. Lakini zaidi kwenye tathmini ya ligi mpaka ilipofikia ni baadhi ya surprise ambazo tumeziona pia, kama surprise ya klabu ambayo imepanda daraja, nikizungumzia Mashujaa almaarufu kama wazee wa mapigo na mwendo, kile ambacho wamekifanya, wameweza kupata matokeo kwenye michezo yao ya nyumbani na wameweza kuwa na performance nzuri ambayo imeweza kuwashtua watu wengi, lakini performance ambayo inaonekana timu imejiandaa kweli kweli. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho tunataka tukupitishe kama sisi Baharia TV, kubwa zaidi tunataka kupitisha kwenye tathmini hasa ni wachezaji gani 11 ambao tunawaona kwamba wanastahili au wamekuwa na performance nzuri katika kila position, tukianzia nambari 1 mpaka nambari 11 kulingana na data zao na taarifa zao na performance zao na michango yao kwenye timu ambazo wamekuwa wakitumikia. Na tukianza moja kwa moja tunaanza na sehemu ya mlinda mlango. Mlinda mlango kulingana na ule ushindani ambao ulikuwepo, na tumejaribu kuangalia vitu vyote, tumeona Djigui Diarra anastahili kuwa katika eneo hilo milingoti mitatu, kwa maana ya rekodi zake zinambeba. Kwanza clean sheet zake mpaka sasa hivi ana takriban clean sheet 3, akifuatiwa pia na Idris golikipa wa klabu ya Azam, naye ana clean sheet 3, lakini Diarra yeye ameruhusu magoli mawili, lakini tunaona namna ambavyo amekuwa akiuaffect mchezo au akiuathiri mchezo, namna ambavyo amekuwa na advantage kwa timu yake, kwa sababu tumeona mashambulizi mengi ya klabu ya Yanga huwa yanaanzia kwa Djigui Diarra, na hata pale ambapo defender yoyote au pengine kiungo mshambuliaji au furubeki anapoona kwamba amepatwa na msukosuko, anarudisha mpira nyuma kwa Diarra, then Diarra anaona upeleke wapi.
mpira. Kwa hiyo amekuwa ni moja kati ya magolikipa ambao wana pasi accuracy nzuri, lakini pia amekuwa na brain kubwa sana kwenye kusaidia timu hasa kwenye kufanya vizuri. Lakini katika eneo jingine, fullback upande wa kulia tunamuona Kouassi Yao Attohoula anaingia kwenye eneo hilo, na kwenye eneo hilo alikuwa na ushindani na fullback wa klabu ya Simba kwa maana ya Shomari Kapombe, lakini tukijaribu kuziangalia namba zake zinambeba kwa sehemu kubwa, kwa maana Attohoula Yao namba zake zinambeba kwa kile ambacho amekifanya mpaka sasa hivi. Ameshaweza kuchangia magoli takriban 4, yeye mwenyewe akifunga goli moja, lakini pia akitoa usaidizi wa magoli matatu kwa maana ya asisti. Na kumbukumbu nzuri zaidi itakumbukwa katika ule mchezo dhidi ya Namungo, alivyoweza kutoa pasi yake ambayo iliweza kwenda kuwa na manufaa makubwa kwa timu yake, na Mudathir Yahya akaweza kuiandikia timu yake goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuja kwenye ligi ya NBC Premier League, lakini mchango wake ama kwa hakika huko wazi, dhahiri shairi, unaweza ukavutiwa nao na ukalizishwa nao, na kile ambacho Yanga Dar es Salaam Young African kiliwafanya watoke Dar es Salaam kwenda kumfuata kule Ivory Coast mitaa ya Abidjan, nafikiri kimeanza kuonekana. Lakini katika fullback ya kushoto tunaye Cheikh Sidibe, fullback wa klabu ya Azam, fullback ambaye naye ameonyesha performance ya hali ya juu kuanzia kwenye ile michuano ya Community Shield kule Tanga Mkwakwani, alionyesha kwamba ana kitu mguuni kwake, lakini namna ambavyo amekuwa naye akiuathiri mchezo au akichangia kwenye mchezo kwa namna moja au nyingine imeweza kuwa na faida kubwa sana kwa timu yake ya Azam. Na kumbukumbu nzuri zaidi inakumbukwa goli lake aliyofunga mita nyingi zaidi kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Star kwa mkwaju wa faulo, moja kati ya magoli bora kabisa ambayo yameweza kutokea katika msimu huu. Lakini pia tukienda kwenye nafasi ya madifenda wa katikati, pale katikati tutakutana na Che Malone Fondoh, beki wa kati wa klabu ya Simba, lakini pia utakutana na Baraka Mtui, beki wa klabu ya Mashujaa. Baraka Mtui kwa nini? Che Malone Fondoh kwa nini? Baraka Mtui ni kwa sababu ya mchango wake kwenye timu yake ya Mashujaa. Kwanza ni beki ambaye ametumika kwenye michezo yote ya Mashujaa katika msimu huu wa NBC Premier League 2023 2024, lakini pili, namna ambavyo ameweza kumlinda golikipa wake, namzungumzia bwana mdogo Kanyonga, kwa kile ambacho alikuwa anakifanya, maana yake ameweza kusaidia timu yake. Na ukizungumzia timu ambayo imefungwa magoli machache mpaka sasa hivi ni timu ya Mashujaa. Mtu anaweza akadhani pengine Azam, Simba Sports Club, Yanga, pengine Singida Big Star, la hasha, bali ni Mashujaa ambao wenyewe wameruhusu goli moja pekee, kwa sababu ukimzungumzia hata Simba ambaye anaongoza ligi, yeye tayari wameconcede takriban magoli 4, lakini pia ukiwazungumzia Azam wameconcede goli za kutosha takriban goli 2, lakini pia Yanga Djigui Diarra ameconcede goli 2, goli ambazo wote tunakumbuka katika mchezo dhidi ya EF katika viwanja vya Highland Estate pale Mbarali aliweza kuconcede magoli 2. Lakini pia kwa upande wa Che Malone Fondoh, pamoja na kwamba klabu ya Simba imeruhusu magoli mengi, lakini unaona toka katika kipindi chote msimu unaanza, wengi walitaraji kwenye sehemu ya defense anaweza akacheza yeye pamoja na Enock Inonga Baka, lakini haikuwa hivyo kulingana na majeruhi ambayo Enock Inonga Baka aliyapata. Maana yake Che Malone Fondoh ndo alibaki yeye kama msingi wa timu kwenye sehemu ya defense, na tumeona namna ambavyo amekuwa na mchango kwa timu yake, hasa hasa tukizungumzia kwenye game za hivi karibuni au mechi ya hivi karibuni kabla ya kuelekea mapumziko ya international break, tuliona namna ambavyo alisaidia klabu ya Simba kuweza kupata matokeo dhidi ya Singida Big Star, akifanya interception au akifanya blocking za maana sana, crucial blocking ambazo mpira ulikuwa unaelekea kuvuka kwenye goal line ili iweze kuwa goli. Kwa hiyo Che Malone Fondoh pamoja na klabu yake ya Simba kuruhusu takriban goli 4, lakini mchango wake unaweza ukaonwa au ukatajwa kwa namna hiyo. Tukija kwenye eneo la kiungo mkabaji, tunamuona Khalid Aucho almaarufu kama Dokta, kiungo mkabaji wa klabu ya Yanga. Huyu ni tafsiri halisi ya kiungo mkabaji, lakini pia ni tafsiri halisi ya holding midfielder. Holding midfielder ambaye anaisaidia timu namna ya kuweza kushusha tempa ya timu, namna ambavyo anaweza akaicontrol timu, namna ambavyo anaweza akaamua timu ichezaje, mwisho wa siku Timu iweze kupata matokeo. Khalid Aucho ukimwangalia kwenye numbers hauwezi ukamwona sana kwa maana ya assist, kwa maana ya magoli, lakini ukimwangalia kwenye interception, ukimwangalia kwenye namna ambavyo ana affect mchezo, ama kwa hakika wote tunakubaliana kwamba Khalid Aucho anastahili kuingia kwenye eneo hilo. Lakini tukienda kuanzia sehemu ya mbele kwenda kwenye ushambuliaji, tunaona winga ya kulia Adamu Adam, kijana ambaye yuko katika klabu pia ya Mashujaa. Msimu uliopita tuliona alitumika katika klabu ya EF, lakini impact yake katika klabu ya Mashujaa imekuwa kubwa na amekuwa anachangia mchango mkubwa kwenye matokeo ya klabu ya Mashujaa, hasa hasa ukizingatia goli zake mbili alizozifunga zimekuwa zina impact kubwa na imeifanya Mashujaa iwe katika nafasi hiyo ambayo ipo. Takriban Mashujaa sasa hivi wana alama 8. Kwenye alama 8 ambazo wanazitazama, japokuwa kuna mchezo mmoja wameupoteza, lakini wote tunalizika pasi shaka kwamba anastahili kuwepo kwenye eneo hilo kwa maana ya winga wa kulia na kwa nafasi hiyo ambayo yeye ameipata. Tukienda kwenye sehemu ya midfield zone kwa maana ya namba 8, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba, anastahili kukaa kwenye eneo hilo kwa maana ya impact ambayo amekuwa yuko nayo. Hana namba kubwa sana, lakini pia amekuwa ni mchezaji muhimu pindi anapokosekana kwenye klabu ya Simba. Unaona kuna athari ambayo inatokea ndani ya klabu ya Simba. Kwanza kwa maana ya numbers, ana goli 2, lakini pia ana assist moja kwa maana usaidizi wa goli, lakini ame create chances za kutosha, takriban chances 8 za magoli. Tafsiri yake ni kwamba zile chances kama zingegeuka kuwa magoli, maana yake ingekuwa ni faida kubwa sana kwa Simba. Wale ambao wangeweza kuziconvert hizo chance zingeweza kuisaidia timu kuweza kupata matokeo. Tukienda kwenye sehemu ya striker, tunamuona Jean Baleke, striker wa klabu ya Simba, striker ambaye moto wake ni mkali kwelikweli kuanzia msimu uliopita pale alipojiunga na klabu ya Simba kwenye dirisha dogo, lakini tumekuja msimu huu amekuwa na rekodi ya kufunga takriban katika kila mechi, japokuwa katika mechi za hivi karibuni tumeona kocha Robert Oliveira almaarufu kama Robertinho amekuwa mpi nafasi, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye ana impact kubwa. Namba zake za magoli zinakuonyesha nini ambacho amefanya, na takriban goli 5, na katika goli hizo ambazo amezipata kwenye mechi moja tayari ana hat-trick moja ambayo aliifunga katika mchezo dhidi ya Coastal Union wana Mangush, lakini pia katika michezo yake ya awali alifunga takriban michezo mitatu mfululizo, kwa maana mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, kwa maana mchezo wa kwanza dhidi ya Mtibwa, mchezo uliofuata dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Dar es Salaam pale dimba la Uhuru, lakini pia alifanikiwa kufunga katika mchezo wa Coastal Union, alikumbwa na majeraha, maana yake michezo iliyofuata ya ligi hakuweza kupata nafasi, na tunaona sasa hivi nafasi yake ni kama imekuwa finyu kulingana na injury, kwa sababu pia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons naona kocha kumpa nafasi japokuwa alikuwa kwenye bench, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Star pia mwalimu hakumpa nafasi japokuwa alimpa kwenye bench, na tunaweza tukatafsiri majeruhi ndio yamemfanya awe kwenye position hiyo. Lakini speaking of kiwango, speaking of yeye kuweza convert nafasi anazozipata kuwa magoli, kwake ni jambo rahisi na ni jambo ambalo yeye anaweza akalimudu kweli kweli. Katika eneo la namba 10 tunamuona Faisal Salum, nafasi yake kashafanikiwa kufunga magoli 4, lakini pia ni mchezaji ambaye hana assist yoyote katika position ya namba 10, lakini amekuwa akiuaffect mchezo kwa sehemu kubwa sana. Lakini kuna baadhi ya game ukijaribu kuziangalia, kama kungekuwa kuna umakini wa kina Prince Mpumelelo Dube pamoja na Idris Ilunga Mbombo, ama kwa hakika angeweza kuisaidia timu yake kuweza kupata matokeo, angekuwa ameongeza assist kwa sababu alikuwa anatoa nafasi nzuri au pasi nzuri kwenda kwa kina Idris Ilunga Mbombo, lakini pia kwenda kwa Prince Mpumelelo Dube, wameshindwa tu convert kuwa magoli. Na namba 11 tunamaliza na Max Nzengeli Mpia almaarufu kama mzee wa kuchomekea. Yeye anakaa kwenye eneo hilo, kwanza idadi ya magoli aliyofunga, lakini namna ambavyo ana affect mchezo, namna ambavyo amekuwa na impact. Ni mchezaji ambaye ukimpanga kwenye position ya namba 11, maana yake anaweza akatoka akahamia namba 7, baadaye akaja kama namba 10, akatengeneza kama namba 10 wawili, yeye pamoja na mtu atakayekuwa anacheza naye. Kwa maana ukizungumzia Yanga, wakati mwingine atakuwa pamoja na Pacome Zouzoua, au wakati mwingine anaweza akawa pamoja na Stefano Aziz Ki, wanakaa kwenye eneo hilo kuona namna gani ambavyo Pengine wanaweza kuisaidia timu kupata matokeo, na kwa namba zake tayari ana magoli 3, ana assist 1, maana yake ameendelea kuwa mchezaji muhimu sana wa klabu ya Yanga, amekuwa na mchango mkubwa, amekuwa na impact achilia michuano ya kimataifa, lakini tukizungumzia NBC Premier League ni mchezaji ambaye amekuwa na matokeo mazuri kweli kweli. Tunamaliza kwa kocha ambaye ataenda na hiki kikosi. Sisi tunaamini kocha Mohamed Abdallah Bales, kocha wa klabu ya Mashujaa mpaka sasa hivi, kwa mtazamo wetu sisi Baharia TV tunaona ndio kocha ambaye anastahili kuwa kama kocha bora kwa kipindi hichi chote. Na mfumo ambao sisi tunausuggest kama Baharia TV, tunasuggest mfumo utakaotumika ni 4-4-2, kwa maana ya mfumo wa kawaida kabisa, mfumo mama kwenye soka letu duniani, kwa sababu tunafahamu siku hizi kuna mifumo mingi imekuja, lakini huu ni mfumo mama ambao tunaamini kupitia mfumo huu timu hii inaweza ikapata matokeo mazuri kweli kweli. Haya ni maoni ya Baharia TV. Kwako wewe mtazamaji wetu wa Baharia TV, unaweza ukawa na maoni yako, unaweza ukasubscribe, ukashare, ukacomment, ukalike.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.